Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjid Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjid Mtoro TV.
Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Unasoma mara saba. Hiyo unasoma mara saba, ndipo Mtume alivyotufundisha sallallahu alayhi wasallam. Na nakumbuka jana niliwaambia tutakuja tutaangalia katika kitabu, na bahati nzuri nimekileta kitabu. Sawa. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Kwa hiyo salimin ukweli katika hadithi haipo. Na vile vile tukumbushane dua ya kuingia sokoni. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, dua ya kuingia sokoni. Kwa mfano unaingia sokoni au unaingia dukani kwenda kununua vitabu. Kwa mfano Ibn Hazm, unaingia Ibn Hazm pale, vile vile ni sokoni. Sawa. Hadithi anaisimulia Abdullah ibn, anaisimulia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Mtume anasema man dakhala suqa, Muislamu akiingia sokoni, faqala, akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut. Mtume akasema kataba Allahu lahu alfa alfa hasana, Allah anamwandikia thawabu milioni 1. Wa maha anhu alfa alfa sayyi'a, anamfutia madhambi milioni 1. Wa rafa'a lahu alfa alfa daraja, Allah anampandisha daraja milioni 1. Sawa. Qala Tirmidhi fi riwaya, kwa hiyo wa fi riwaya wa bana lahu baitan fil janna, Allah anamjengea nyumba peponi. Kwa hiyo huo ni uradi wa kuingia sokoni. Kwa hiyo tujitahidi, Allahumma ajirni minan nar. Na ukienda katika kitabu cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, kitabu cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab kinachoitwa Adabul Mashi ila Salah, yeye Sheikh amesema mtu aongeze katika salatul fajiri na salatul maghrib, Allahumma ajirni minan nar, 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 mara saba. Swali kutoka TikTok Mtoro TV: ikiwa mume hataki mkewe alale naye ndani ya mwaka mzima, je, ndoa bado ipo na hawajagombana? Ndoa bado ipo. Kesi hii ipelekeni kwenye familia kama ilivyopelekwa barua ya kuombana uchumba, uliipeleka kwenye familia, hukwenda kwa shekhe, hukwenda mahakamani. Pelekeni kwamba jamani, mwenzangu na mwaka mzima hatujafanya kitu fulani, wazazi tunaomba tukae pamoja, na wazazi wakae pamoja, wawaite wote wajadili. Hilo swali limejibiwa, hilo ni swali kutoka TikTok. Swali lingine la pili, kama mtu alizini na mwanamke kisha wakaomba toba, je, watu hawa wanafaa kuoana? Toba ya zinaa ni mbili, ima ni kupigwa fimbo 100 makalioni na kupigwa mwili mzima fimbo 100, tena za uchungu hasa. Na anayefanya hivyo ni kiongozi wa nchi kupitia vile vitengo vyake atakavyokuwa ameviweka, kupitia makadhi, ima ni kadhi wa wilaya ama wa mkoa ama wa kata ama wa tarafa, sawa. Lakini sio mimi tu na wewe eti kwa sababu ni kweli Qur'an imesema alafu tumchukue tumkamate tumpige bakora, hapana. Au tumpige mawe, hapana, hapana, hapana. Lazima iende kwa kufata utaratibu. Manhaji Ahlus Sunna wal Jamaa ni kufata sheria ya kiongozi, na hata kama kiongozi atakuwa amekosea, basi anashauriwa pembeni, si barabarani ama kutukanwa, si barabarani ama kutukanwa ama kupewa maneno makali, hapana. Ukimwona mtu anatoa maneno makali kwa kiongozi, anatoa maneno makali barabarani au hadharani au kwenye vyombo vya habari, basi ujue ana matatizo ya akili, apelekwe katika hospitali ya Mirembe akapimwe akili. Ana matatizo ya akili. Na watu wapo wengi sana.
Mwenyezi Mungu atuepushe nao. Lakini ni kwamba huyu kama ni kweli wamezini, walianza kudanga kama wanavyosema wabongo, kwanza wamedanga ama wamedata, baada ya kudata alafu ndio wameoana. Kisheria mtu ambaye hajaoa ama hajaolewa akizini, toba yake ni fimbo, lakini ushahidi wa kuzini wapatikane watu wanne. Wa kwanza anasema nimekuta kitu ndani ya kitu, wa pili kitu ndani ya kitu, wa tatu kitu ndani ya kitu, wa nne kitu ndani ya kitu. Inapigwa bakora kama hawajaoa au kuolewa, anapigwa fimbo fimbo. Kama alivyosikia uchungu, alivyosikia utamu kule, basi na zile fimbo anapigwa mwili mzima mpaka zinamuingia alipokuwa anatoa vitu, basi vile vile. Kwa hiyo kama atajikojolea, atatoa urojo huko nyuma, shauri yake, anapigwa bakora, sawa. Lakini kwa mwanamume ambaye ameoa au mwanamke ambaye ameolewa akizini na ushahidi umepatikana na amekiri mwenyewe, yule anapigwa mawe mpaka afe. Kwa hiyo kuna wanaume wenzangu wengi hivi sasa ni marehemu, tulitakiwa tushakufa kwa sababu tuna wake na tuna mabibi. Wanaume wengi unajua ni marehemu hivi sasa, wale wenye ndoa. Yaani unamkuta mtu ana hawara mapipa na ana mke kigogo na anasingizia bana, mimi nipo kazini, kumbe yuko ana data huko. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ni kwamba wanaume wengi na wanawake wengi walioa, waliolewa au kuoa, ni kwamba walitakiwa wao wameshakufa kwa sababu wamezini, lakini siku ya Kiyama ushahidi utapatikana. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama, nyuma kuna malaika wa shahidi. Atafufuliwa mwanamume amepambana na mwanamke aliyezini naye, na mwanamke na mwanamume aliyezini naye. Wanawake watafufuliwa na tupu za wanamume zinaning'inia kama vile USB na power bank, na vile vile wanawake vile vile atafufuliwa namna hii. Kwa hiyo hapa sawa, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na mambo haya. Mwenyezi Mungu atupe afya njema, awajalie waliopo katika ndoa, nikiwemo na mimi, tubakie katika ndoa zetu, nikiwemo na mimi, tukitoka nje ya ndoa, Mungu ajalie tufumaniwe. Itikieni wanaume wenzangu. Mungu ajalie wanaume wote tuliopo katika ndoa, nikiwemo na mimi, tukidanga nje tufumaniwe, tena tugandane, tutembezwe. Itikieni basi, tutembezwe barabarani na watu watuone, na bodaboda watusindikize huku tunatembezwa na wanawake nao vile vile walioko ndani ya ndoa wakezini nao wakamatwe, wafumaniwe. Itikieni amin. Zigandane mpaka ziende zikakatwa hospitali zisitoke. Mwenyezi Mungu ajalie inshallah, huenda tutakoma inshallah. Wa sallallahu wasallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie dua hii usiku huu watu wafumaniwe, tupate habari kwenye mitandao inshallah. Jamani, mkiona watu wamefumania turushieni, mwambie shekhe dua imetiki.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.